NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Karibuni wananchi katika banda letu la NEMC. Tuko katika maonyesho ya Nane Nane. Tunaendelea na maonyesho yetu ya kilimo. Siku ya leo tunazungumzia kuhusu viuatilifu, yaani kemikali ambazo zinatumika katika kilimo. Viuatilifu vinatumika kwa ajili ya kudhibiti au kuteketeza au kuzuia au kuharibu vitu mbalimbali ambavyo vinashambulia bidhaa za kilimo, yaani visumbufu. Kwa mfano kama vile magugu, magonjwa, wadudu, wanyama na vitu vinginevyo ambavyo vinashambulia mazao ya kilimo. Kwa hiyo kwa maana hiyo viuatilifu ni kitu muhimu sana katika uzalishaji wa bidhaa za kilimo. Lakini hivyo hivyo pia viuatilifu, ukiacha na faida zake, viuatilifu pia ni sumu kali ambayo ni sumu hatari kwa wanadamu, wanyama pamoja na mazingira yaliyowazunguka. Kwa maana hiyo yanaweza kusababisha madhara makubwa sana. Hivyo ni lazima vitumike kwa njia ambayo ni ya tahadhari na kwa uangalifu na kwa kuhakikisha kwamba matumizi yake ni sahihi. Kwa mkulima tunatoa rai kwamba hakikisha unanunua viuatilifu vyako kwa maduka ambayo yamesajiliwa. Hakikisha pia viuatilifu unavyovinunua viko katika vile vifungashio vyake ambavyo vimetoka navyo dukani. Yaani usinunue viuatilifu katika chupa ndogo ndogo zilizopimwa, ambazo zimepimwa tu na mtu wa kawaida, lakini hakikisha ziwe zile zenyewe, kwa sababu zile chupa ndio ambazo zina maelekezo kamili ya jinsi ya matumizi ya vile viuatilifu. Hakikisha pia unafuata masharti ya matumizi ya vile viuatilifu bila kukiuka sharti hata moja. Pia hakikisha kwamba unahifadhi vile viuatilifu mbali na watoto, mbali na wanyama. Hakikisha ukitaka kuvitumia tena usitumie kwa bidhaa yoyote ambayo ni ya chakula, whether ni maziwa, unga au chochote kile, usitumie viuatilifu hivyo kuwekea bidhaa za chakula, kwani ile sumu hiyo katika viuatilifu huwa haiishi. Hata uoshe vipi, usuuze vipi, ile sumu huwa inabaki. Kwa hiyo sumu ile inaleta madhara kidogo kidogo katika afya ya wanadamu.
NEMC TV, mazingira yetu,